Mbali humu nchini zinatamatika leo, huku wawaniaji wakiwarai wapiga kura kuwaunga mkono kuongoza. Linalojitokeza hapa ni kupimana ubabe wa kisiasa eneo la Rift Valley. Willy Dennis Njiru na taarifa kamili.
Ni pilikapilika za kipindi cha lala salama kwenye kampeni ambazo zimekuwa zikiendeshwa kwenye maeneo matatu eneo la Rift Valley ili kuwachagua viongozi wapya baadaye Alhamisi wiki hii. Kivumbi kikali kikitarajiwa kwenye mirengo miwili inaunga mkono chama tawala cha Jubilee na naibu wa rais William Ruto. Katika wadi ya Huruma kwenye kaunti ya Uasin Gishu, viongozi wakitoa mwito wa amani wakati wa uchaguzi huo uliovutia waniaji 13 akiwemo Lucy Chomba, mkewe diwani aliyewacha wazi kiti hicho.
Na ile upendo, tuombe Mungu mbele, mimi najua mambo yote yatakuwa mazuri. Yeah, maandalizi ya IEBC wamefanya maandalizi mazuri. Papers zetu zote, aspirants wote tumepeana list of agents. Mimi najua saa hizi uende tu na kitambulisho chako, uende tu pale ujitokeze, maana itakuwa ni electrical. Kwa hivyo tu enda na ID yako na kidole ufike pale.
Kaunti ya Nakuru iliyo na viti viwili vya wawakilishi wadi imo kwenye njia panda, kwani maamuzi ya kura hizi inaashiria ubabe wa ni nani atakayekuwa na usemi zaidi kwa eneo la kati mwa bonde la Ufa kati ya chama cha Jubilee na kile cha UDA.
Nimeona vile mko na upendo, na huu upendo pia nataka tumalizie tarehe 4 jioni tuanze kusherekea. Mko tayari kusherekea? Tarehe 4 tunataka tuamke mapema na zile kura za kwanza zikuwe zetu.
Wadi ya Hell's Gate mjini Naivasha ina waniaji 13 akiwemo Virginia Wamaitha kwa tikiti ya Jubilee naye Jonathan Warothe akiwakilisha tikiti ya UDA. Taarifa za hivi punde ni kuwa katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat akitangaza kujiondoa kwa mwaniaji wa tikiti ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro cha wadi ya London.
Tarehe 4 ni kuchukua kuweka.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Asante sana.